Imefanyika, kazi imeonekana. Mheshimiwa Samia tunampongeza, Comrade Aweso tunakupongeza, watendaji wa Wizara ya Maji naomba tujipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nataka niongee kwa ufupi sana. Nilikusikia katika hadithi zako uliwahi kusema akifanikiwa mtu wa nyumbani Tanzania watu wanakataa, lakini akifanikiwa mgeni mzungu watu wanaona ndio sawasawa. Lakini kwa Tanzania kwenye Wizara ya Maji imekwenda kinyume sana. Hadithi ya maji, kakaangu Aweso ana formula yake moja inasema ushirikishwaji. Yeye anasema peke yake hawezi bila watendaji wa Wizara ya Maji. Kwa hiyo anasema bila watendaji wa Wizara ya Maji hawezi, na ndio maana kazi imefanyika. Mheshimiwa, napotaka kusema hivi sasa unavyoona hivi sasa katika utekelezaji wa miradi ya maji katika vijiji tumeshatekeleza miradi 1633 katika vijiji 2639, ambapo jumla ya vijiji 9739 vimetekelezwa na vinatoa maji na vimepata maji. Lakini mheshimiwa, katika mijini tumetekeleza miradi 223 ambayo wananchi milioni 6,736,000 wamepata maji. Mradi wa Kiabakari kule Butiama, mradi wa bilioni 70 umekamilika, unatoa maji. Butimba umekamilika, wananchi zaidi ya 400,000 wanapata maji. Butiama mradi umekamilika. Okasmet mradi umekamilika. Tunasema kazi imefanyika, kazi tunaiona. Aweso, mimi nasema katika siku ya maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu hongera, dadangu Priska hongera. Leo kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu ya haraka na udharura, lakini hadithi ya maji ni kubwa. Itoshe kwamba kazi imefanyika, kazi tumeiona, na Mheshimiwa Waziri wa Maji amezaliwa leo siku ya maji. Happy birthday!
Kazi imefanyika, kazi tumeiona. Baba Samia mama, asante. Kazi imefanyika, kazi tumeiona. Asante Samia mama, asante. Aweso tunakupongeza, maji tunawapongeza, kazi imefanya, asante.
Aweso tunakupongeza.
Aweso tunakupongeza, Wizara ya Maji tunawapongeza, kazi imefanya, asante.
Jamani,
Tuna 79.9, tuna 90 kwenye 95. Mjini na vijijini, wakurugenzi wa mabonde hoye! Mamlaka za maji hoye! RUWASA hoye! Watendaji wa Wizara ya Maji hoye!
kama kawaida, Mpoto polepole, Mpoto mzee Mpoto polepole.
Kazi imefanyika, kazi imefanyika.
Jamani, mpongezeni makofi mengi. Mpoto, angalia na kwangu huku.
Kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu. Kwa niaba ya Wizara Zito, twende tena. Hongera, hongera, hongera Waziri Aweso, hongera, hongera Waziri Aweso, ni kiongozi bora asiye na majungu na sera zake zinaeleweka. Twende tena, wewe maji mikono juu, we kama unapenda na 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 maji mikono juu. Kama
Asante, tumalizie.
Singeli, wacheza singeli, singeli, piga kelele kwa katibu mkuu.
Haya, asante. Asante Sholo Mwamba, tutakuita tena, makofi mengi. Shukrani sana. Ya kabla.
Karibu sana. Nasikia kuna mambo mazito hapa mbele, na baada ya kupokea na mimi nitakusindikiza. Naomba tumpigie makofi. Tunashukuru sana kwa burudani.
Kama ukienda kwenye nyumba ya mtu, nyumba yenye nidhamu, utaona kuanzia kwa watoto wao. Na tukio la leo ukifanya tathmini utaona watu wamejipanga, na hawakujipanga kwa kubahatisha, maanake kuna matayarisho. Hata kwaya ni ya wizara. Kwaya wameimba, Wizara ya Maji imejipanga, na mimi nina approve kwamba mmejipanga. Hongereni sana. Lakini namna mziki ulivyokuwa unapigwa, mimi nikafikiri Koffi Olomide amealikwa. Tutakuwa na shughuli ya uzinduzi wa Julius Nyerere Hydropower Project nadhani baada ya Ramadhani. Bila shaka Mheshimiwa Waziri utanikubalia kwaya hii ianze maandalizi ya kutunga wimbo kwa ajili ya kazi hiyo. Hongereni sana sana sana. Baadaye akaja Sharo Mwamba, mzee wa Singeli. Sharo Mwamba, una bahati siku ya leo wengi wamefunga, niliona watu wanajizuia. Lakini ulichonifurahisha sana ni nywele zako. Nilivyoliona lile bridge nikakumbuka Novemba 5. Kwa Mrisho Mpoto nimezoea kumwona na mavazi fulani. Leo nimegundua kumbe kwenye kabati lake na jinsi zimo. Hongereni sana wale mliozungumza kabla yangu. Mzee wetu Kashilila aliongea tu kwa haraka na